Niseme tu kitu kimoja kwamba hii sio mara ya kwanza Simba na Yanga kutumia uwanja mmoja, haijawahi, sio mara ya kwanza. Ni miaka yote tangu vilabu hivi vimeanzishwa. Tena zamani ilikuwa mbali zaidi, hata viwanja vya mazoezi vilikuwa hapa na hapa pale Jangwani, yani kama hapa na hapa, hapa wanafanya wao, hapa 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 tunafanya sisi, tangu miaka hiyo. Kwa hiyo tumekuwa karibu kwa miaka hiyo. Tumetumia uwanja wa Uhuru kwa pamoja kwa miaka mingi sana. Tukatumia uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa kwa miaka mingi sana. Baadaye tukahamia Azam Complex tukatumia kwa pamoja. Na mwanzoni mwa msimu huu sisi tukachagua uwanja wa KMC kama uwanja wetu wa nyumbani, na wao wakatumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wao wa nyumbani. Sijui kitu gani kimewanyela kutoka kule.
Kunyela nini ndio manake?
Kunyela kimewashinda. Yes, ni Kisukuma hicho.
Kabila gani?
Kisukuma kuwanyela. Kwa hiyo hatujui kitu gani kimewanyela na kuamua kuhama uwanja wa Azam Complex. Taarifa za awali ni kwamba wameona mambo yao mengi ya hovyo hayafanyiki tena pale.
Mambo ya hovyo.
Yes, mambo ya kurogaroga, mambo ya vitu yani mambo hayaendi sawa sawa tena kwa upande wao.
Kuna kamera kila sehemu.
Kuna kamera, lakini uwanja wenyewe wanajitahidi kuweka katika mazingira sahihi. Kwa hiyo wameona tabu, wameamua kukimbia na wameamua kuhamia uwanja wa KMC. Kwa hiyo yeye ndio ambaye anaathirika zaidi na kuhama kwake, na sio sisi, kwa sababu sisi hakuna kitu kinachoathirika kwa upande wetu. Sisi tutaendelea kutumia uwanja wetu wa KMC. Na mind you, Azam Complex walikuwa wanacheza mechi jioni, na kuhamia kwao uwanja wa KMC maana yake wanalazimika sasa mechi zao kucheza mchana. Kwa hiyo kama itatokea ratiba itagongana, mechi ikachezwa siku moja, maana yake yeye atacheza saa 8 mchana. Yes. Sisi tutacheza saa 10 jioni. Yes. Sisi ratiba yetu haiwezi kuathirika kwa sababu ule ndio uwanja wetu ambao tumeanza kutumia. Kwa hiyo ratiba yetu haiwezi kuharibika kwa namna, kuathirika kwa namna yeyote ile. Yeye ndo anapaswa kuwa adjusted kulingana na ratiba ambayo. Kwa hiyo kuna wakati tamazimu acheze saa 6, kuna wakati acheze saa 8 mchana. Na usiku wachezaji wao walikuwa wanasinzia kutokana na umri, ndio maana wamehama Azam Complex.
Lini hiyo?
Wanalala. Hata ukiangalia magoli ya Tabora siku zile, kipa alikuwa amesinzia.
Diarra alikuwa kasinzia?
Zinapigwa anaangalia tu, anaomba maji.
Anashtuka.
Kwa hiyo wameamua kuja mchana sasa, jua kali. Jua kali, wazee wakipigwa na jua kali wale kuna hatari ya kubabuka ngozi.
Jamani.
Virutubisho vimeisha. Kwa hiyo yote kwa yote niseme tu kwamba sisi tuko salama sana. Na nichukue nafasi hii kuwaambia wana Simba wala wasiwe na wasiwasi. Wapo wana Simba wamekuwa na maoni tofauti kwamba hao wamekuja sisi tuwaache. Simba hii haiwezi kumpisha mtu. Simba hii haiwezi kumkimbia mtu, hasa anayekuja mwenyewe. Yeye amekuja ghetto, tutampangia sisi kitu gani cha kufanya.
Kwa nauli yake mwenyewe.
Yeah. Mtoto kautaka, mtoto kaufata. Hopefully aliumiss. Sijui umenielewa.